Hatuwezi kurudi nyuma, ng'oka sefu, ongeza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma.
Mimi nina sababu nne za msingi. Ya kwanza kubwa ni kurejesha heshima ya jiji letu la Tanga. Jiji hili ndio mahali ambapo Mwalimu Nyerere alikuwa akija kuwaona kina Mwalimu Kihere, Mzee Makoko, Mzee Akida Bora Mimi kwa ajili ya kushauriana namna ya kupata uhuru kupitia TANU. Kwa ni jiji ambalo liliamua siasa za nchi. Lakini mtaona saizi ni jiji hatuamui hata siasa zetu, sio za vyama vyote vingi. Tuna ushahidi kwenye chaguzi zilizopita 2020 tulidhulumiwa kila kitu. 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa tumedhulumiwa kila kitu. Hata kura za maoni za vyama vingine mnaona namna wanavyoamua. Kwa hiyo sio watu wa Tanga wanaoamua siasa zao. Kwa jambo la kwanza ambalo limenifanya mimi nigombee ni kutaka kurejesha heshima yetu watu wa Tanga. Kwa mambo yetu watu wa Tanga tuyaamue wenyewe. Lakini la pili, huu ni mji ulikuwa na heshima ya viwanda, ndio mji ulioongoza kwa ajira na uchumi kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Lakini mtaona nyinyi vijana wetu hawana ajira za kutosha. Sisi ni jiji katika majiji matano yaliyoko nchi hii. Ukiacha jiji la Dar ambalo lina bandari kama Tanga, majiji mengine hayana bandari. Lakini ukifananisha kiuchumi, utaona Tanga ni jiji la mwisho kiuchumi Tanzania. Sasa hilo si jambo ambalo linatokana na mazingira yetu, hapana. Tuna viongozi ambao sio wabunifu, hawaumizwi na maisha yetu watu wa Tanga. Kwa mimi kama mwana Tanga ambaye nimezaliwa na kukulia na kusomea hapa Tanga, naona ninao wajibu kwa maarifa niliyoyapata kusaidia ndugu zangu kuhakikisha tunarudisha hadhi ya uchumi. Jambo la tatu ambalo limenifanya nigombee ni jambo la miundombinu. Mtaona Tanga ikinyesha tu mvua kubwa, kuna mahali ni mafuriko, hapapitiki kabisa. Sasa hiyo sio sawa. Nimesoma mimi mpango mkakati wa halmashauri kwa miaka mitano, 2020 2025, na nimepitia ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ya miaka mitano kwa ajili ya hesabu za halmashauri ya jiji la Tanga. Utaona mipango ilikuwa mizuri tu, lakini fedha hazikuenda zinapohitajika kwenda. Kwa hiyo maana yake kuna ufisadi wa kutosha ambao hizo hela zingetumika ipasavyo, tusingekuwa na shida ya miundombinu jiji la Tanga. Jambo la mwisho ni jambo linalowahusu mama zangu. Tunajua watu wa Tanga wanaumizwa na mikopo ya kausha damu, lakini halmashauri yetu sisi ina mapato ya zaidi ya bilioni 20. Ile 10% inayopaswa kutengwa kwa mikopo ya vijana, wakina mama na walemavu ingetumika ipasavyo, tusingekuwa na shida za wamama ambazo tunazo. Mambo hayo manne ndio yamenisukuma mimi kurudi kwa wanatanga wenzangu kuomba ridhaa kupitia kwa chama cha ACT Wazalendo. Yapo mengi na tutayazungumza wakati wa kampeni. Tunaamini kabisa kwa hali iliyopo na kwa mazingira yaliyopo hakuna mbunge isipokuwa atatoka ACT Wazalendo.
Leo ni siku kwetu ya furaha kubwa sana. Jembe letu limekuja kuikomboa Tanga. Tanga lilikuwa ni lango la biashara, lango la uchumi, lango la ajira, lakini sasa hivi tumekuwa vibarua. Sasa jembe limerudi mtaani, si mwingine ni Abal Hassan.
Mchakato wa leo sisi kazi yetu kubwa ilikuwa ni kurudisha fomu za wagombea wetu wote. Tumerudisha fomu za madiwani na sasa tunarudisha fomu ya mbunge wetu. Yote aliyoyaongea hapo ni ahadi ambazo ni za chama, si ahadi ya mtu mwenyewe, ni ahadi ya chama. Kwa hiyo tunaamini chama chetu kinaenda kufanya mapinduzi makubwa kwenye jiji la Tanga, na tunaye mbunge ambaye anaweza kufanya hayo mambo.